Mtu anapofariki anafaa kufanyiwa nini? Katika sheria anafaa kufanyiwa vitu vinne. Anafaa kuoshwa, anafaa kuvishwa sanda, anafaa kuswaliwa, kisha anazikwa. Haya ndo manne ambaye ni ya wajibu. Haya ambaye leo watu wanayafanya, mfano kumkausha maiti, hiyo yote ni kinyume. Kumchoma maiti, yote ni kinyume. Hii adhabu ya kuchoma hakuna aliyekuwa na haki juu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam anasema la yu'adhab bin-nar illa rabbun nar, hana haki ya kuadhibu kwa moto isipokuwa Mola wa moto, kama wanavyochoma mabaniani na wengineo. Hata hao wengine mpaka leo hawana sheria ya kuzikana. Masala ya kumfanyia ukaguzi maiti kama vile wanavyosema postmortem, hii wanazuoni wameizungumzia wakasema, kwanza katika Uislamu mtu anapofariki hakuna tena haja ya postmortem. Anakwenda anafanyiwa mambo yote yale ambayo anapaswa kufanyiwa, kisha anazikwa. Isipokuwa ikiwa labda tunaishi katika mazingira haya ambaye sheria ya Kiislamu hakuna na wamelazimisha kwamba lazima afanyiwe postmortem kwa sababu kuna dhulma imefanyika na kuna watu ambaye wanashukiwa kwamba wamefanya mambo hayo. Ili iweze kujulikana ni lazima tumpasue maiti kisha tupate kujua ni nini iliyopelekea mpaka kufa kwake. Asije akadhulumiwa mtu baada ya kuondoka kwake, au akaonewa mtu, ama labda akapendelewa mtu. Ndio maana yake hiyo. Lakini kisheria ya Kiislamu hakuna masala ya postmortem. Na alhamdulillah Waislamu wengi wamefariki, wanapopelekwa kule wanasema wapasuliwe. Mtu amepata ajali, anapasuliwa kwa sababu gani? Amepigwa risasi inajulikana wazi, ya nini tena kupasuliwa? Haya yote yanapeleka katika kumfedhehesha maiti. Na Waislamu wengi alhamdulillah wamekataa na wakaenda mahakamani, na mahakama ikatoa ruhusa kwamba azikwe bila kufanyiwa upasuaji wa uchunguzi. Na kuna hadithi ambayo Mtume sallam anasema kwamba watendeeni maiti wenu kama walivyokuwa wako hai. Namna mtu yuko hai akifa vile vile anafaa kutendewa hivyo hivyo. Mfano wewe leo unamweka maiti yako ndani ya fridge mpaka anakauka au anakaushwa, wewe ukiwa hai utakubali kufanyiwa hivyo? Na ndio kuna baadhi ya wanazuoni wakakataza vile vile masala ya mtu kusafirisha maiti, unamtoa mji mmoja unampeleka mji mwingine. Hii yote imekatazwa madamu hakuna dharura ya kufanya hivyo, basi azikwe mahali alipokufia. Mtume alizaliwa Makka, lakini alifia Madina na akazikwa Madina, hawakumsafirisha. Na maswahaba wengi walikufa katika nchi ya Europe, walikufa katika nchi zingine za Afrika na huku na huku, lakini hawakuwahi kusafirishwa. Mahali popote alipo, kitu cha muhimu ni roho na dua itamfikia mahali popote alipo. Kwa hivyo hizi zote ni kinyume na Uislamu, na madamu hakuna dharura ya kufanya hivyo, asifanyiwe hayo mambo.